Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mama Dangote. Mama Dangote.
Bosi. Bosi mwenyewe.
Hivi kwenye ule wimbo mpya Mama Dangote anasemaje? Mama Dangote jipepe. Au sio? Yeye ndo wimbo kwenye kipande?
Kwenye kipande cha Jipepe ndo kaimbwa.
Kwenye kipande cha Jipepe.
Alafu kule unakuja pata Joseph Kusaga, Uncle Shamte. Ya majina ya wakubwa tu. Uncle Shamte anajivunia akwambia tumetajwa majina ya wakubwa, tumetajwa mwishoni mwishoni. Uncle Shamte, Joseph Kusaga.
Alisema hivyo Uncle Shamte?
Alikubali sana, alifurahi sana kutajwa pena Joseph Kusaga. Joseph Kusaga, Uncle Shamte. Akawa anafurahi sana.
Kwa sisi majina yetu wakubwa.
Ya wakubwa tumetajwa sio kwenye kujipepea. Mama Silukama na hapana. Kwa jipe hapana.
Eti sijui Mama Dangote jipepe.
Uncle Shamte jipepe uongo.
Uongo.
Joseph Kusaga, yani jina tu limetokea tu katikati. Unajua jina limetokea la Joseph Kusaga litokea tu, hata jina limetokea wapi? Joseph Kusaga, Uncle Shamte.
Joseph Kusaga.
Diamond anajifanya mkongo kumbe ni Mtandale. Kama Mama Dangote bana ana jambo juu
Ya Mama Dangote. Leo tumgusie gusie bwana kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza kwenye interview ambayo alifanya pale Wasafi. Yes, unajua tena bwana, kutokana na majukumu hapa na pale, so hatukuweza kuwaletea hii, lakini wacha tuwaletee kwa sababu sisi ni wenu na nyie ni wetu, kwa lazima tuwapatie kila kitu ambacho kinaendelea bwana.
Kabisa. Ni wa kwetu kabisa.
Mama Dangote anasema kwamba alishawahi na mpaka sasa hivi anamzibuaga kinoma Diamond Platnumz mabanzi,
Ya huwa anampiga. Ya lakini
na ishu kubwa ni kuhusiana na kubadilisha
wanawake. Lakini Mama Dangote ashasema hakuwahi kumpiga mtoto wake kipindi kwa mdogo.
kipindi yuko mdogo.
Lakini sasa hivi tabia zake hazielewi kwa sababu utotoni alikuwa ni mstaarabu.
Baada ya kukua naona tabia zake
Kwa maana yake Diamond kuwa anabadili watoto hivi, anachezea mabanzi.
kumbe ndani anapigwa
Kwa sababu ndio maana anakuwa anasema niko single. Huenda anamchepuka hataki kumtangaza, mama akajua akamchezeshea vibao. Kwa hiyo kumbe ni hatari.
Nasema kwamba aga anamfokea, anakuwa mkali.
Ya kabisa, unajua ni kawaida hata
Unajua labda Mama Dangote anapokuja huko kwenye Instagram anaambiwa maneno yale, oh, mwambie mtoto wako aoe, sijui nini nini, wanawake wengi, sijui nini nini, labda anaona kweli bwana sifa mbaya, hana mlezi, hana malezi.
Inakuwa kwa mzazi inakuwa ni sifa mbaya. Yaani mtoto wako manake huyu hajalelewa kabisa yani. Anabadili tu wanawake, si ni nini kama nguo, anafanya wanawake kama bidhaa si. Kwa hiyo unajikuta mtoto mama kama mama sema kwa nini yani mimi naonekana mimi na malezi gani? Kwa maana yake mimi nimemlea mtoto katika malezi mabaya.
Malezi mabaya. Anamfuata Mondi.
Inabidi amwambie he na huyu mwanamke. Kwa hiyo unajikuta hata kipindi kile ugomvi utokeaga wa Hamisa, labda tu ni mama kuvurugwa tu, yasema ni yani wewe uko na fulani tena bado uko na huyu hapo wa nini sasa? Unajikuta ugomvi kwa unatokea ule wa Hamisa mara kuvutwa wigi na mama mkwe.
Ugomvi gani? Ugomvi wa Hamisa na okay.
Wa Hamisa na mama Dangote. Huenda ni Mondi hivi kusababisha Mondi, yani yuko na Zari tena yuko na huku mama na mind.
Inabidi sasa mama amchezeshe mabanzi Diamond, akamchezeshea na huyo mwanamke.
Na mwanamke wake. Kwa hiyo
Kwa Diamond ni moto.
wazazi wote tu, hakuna mzazi anayetaka kumuona mtoto wake anafanya vitu vya ovyo ovyo wakati anaweza akamcontrol. Mtoto hakui kwa mama. Yaani mtoto huwa hakui kwa mama. Ndio maana
Na Diamond anasema kwamba haja, yani eti ampige banzi labda Mondi nani.
na yeye avimbe hawezi. Hata mamake na ni Mtego alisema siku hizi ni Mtego utamuona two boys the building. Anayojifanyaga huku ni mnyama, two boys in the building baby. Lakini kwa mamake anapigwa na harudishi chochote.
Mabanzi.
Ananijua mpaka mama anasema ananijua.
Tena ndio maana hata anaogopa kuja hapo.
Hawezi akaja, anajua kichapo anachompa. Kwa sababu huwezi kumrudishia mamako kama una akili zako timamu, inabidi ukimbie au anze yani kama una akili timamu, mama anakupiga, uanze kumrudishia na una vimbe tu mkabe, unaweza kumkaba.
Labda ukimbie.
Ni ya Mtego alivyo ule ubabe ule, unaweza akamnia two boys in the building.
Two boy.
Anaweza akamkamata mama yake akamkandamiza kwenye ukuta, lakini kwa sababu ni mama kakuzaa mpaka umefikia hatua huwezi kumrudishia kitu chochote, inabidi ukimbie.
Unakimbia.
Ndio maana ni ya Mtego alipoambiwa wimbo aufute, alikuwa anachenga chenga hata kwenda nyumbani. Ni muitaji lakini anayumba yumba hataki kuja.
Anatuma tu watu.
Anajua moto wake kona Diamond.
Na tena ajipange.
Kuja kwangu anapokuja kwangu anakujaga mji. Kwa hiyo sasa kumbe sio ni wa Mtego tu.
Kumbe vipigo sio kwa Nay wa Mitego tu.
Hadi kwa Diamond.
Inawezekana mastaa wengi.
Ni wengi tu yani.
Labda hata Harmonize na Ujeshi aga anapigwa mabanzi.
Pigwa lazima, kama unaonekana umezingua lazima upigwe. Lazima urudishwe kwenye mstari. Mwanangu hapo umekosea.
Mwanangu, hapo kwa kweli hii njia uliopita sio sahihi, inabidi ufanye moja mbili tatu, unapigwa.
Kumbe Diamond tunamuona huku sisi ni mzee wa vitoto nini, watoto wazuri na nini,
Tunaona jamaa jamani hatari sana, wanamuelewa. Kumbe kwa mama una flow kawaida kwa mzazi, lakini ingekuwa Yani ingekuwa na, tunasikia angesema hata labda Zari huwa anampiga mabazi Diamond, ndio tungeshangaa sana.
kumbe kwa mama unaogopa kuwapeleka.
Sasa hii kumbe anapiga mabazi na Zari, hii kumbe Diamond kabisa hamna kitu. Lakini kwa sababu ni mzazi, mama manake mzazi Angesema ingesikika Zari ndo anafanya interview anasema huwa anampiga sana.
Kama eti Zari anampiga mabazi.
Yaani akichelewa hata kuoga anampiga makofi. Tungesema hey, kumbe Diamond anapigwa na mke wake. Kwa hapo tungeshangaa, lakini kwa sababu ni mama, mama anataka mtoto wake apite kwenye maadili mema, awe mtoto mzuri. Kwa hiyo Diamond inawezekana kamchepuko, kumbe huku wewe hata ile mapicha picha ile ya Mimi Mase kwa anaonekana mara anaongelea alimuuliza vipi, hey, kulikoni tena? Hamna mama, ni kazi tu, amekuja kwangu kurekodi. Asema na mbona kila mtu anasema hivi? Hamna mama, sasa mama, uniamini mimi mwanao mama. Kwa hiyo inabidi ujitetee.
Nakuja hapo.
Nakuja nione. Kwa hiyo unamwambia pepea.
Unasema hapa leo nakuja kuamshia mabanzi hapa.
Unasema mwambie ondokeni wote. Sasa nataka niondoke, ili akija kuamshia uamshie kwa peke yako, wasione wengine. Ni vizuri sana, ni mama inabidi usimame kwa nafasi yako, kwa sababu kama mshua yuko kila kitu unafurahia, kwa sababu eti mimi ananiwezesha, mimi ndo kila kitu kwangu, mimi nikitaka ndinga ananinunulia, nikitaka nini ananifanyia mwanangu.
Kweli. Ukicheka chekea kila kitu. Unajua kuna wamama wengine wanaogopa watoto wao.
Wengi sana.
Kisa anamtunza.
Anampa kila kitu, hata akifanya kitu cha ovyo anacheka, haya, anaweza kumwambia mwanangu, ni mbona umefanya hivyo?
Cha ovyo anacheka tu.
Ah mama, si unajua tu sisi vijana. Anasema lakini nyewe vijana, afu anamwacha.
Alafu anamwacha. Kumbe anamharibu.
Lakini wanamharibu mtoto. Kwa hiyo inabidi uwe na msimamo ambao tunasema msimamo thabiti, mzuri kwa mtoto wako. Wewe si umemlea, umemzaa, umemhangaikia mpaka amfikia hapo. Kwa hiyo ukimwacha akawa anaongelewa vibaya mtaani, wewe ndio unakuwa unachafuka. Yaani unakuonekana nani yule mama si ana malezi gani yule mtoto. Kwa hiyo inabidi anyoshwe kwanza. Kwa kitendo cha Diamond pigwa.
Kama ni mabanzi kupigwa,
Kwa hiyo na hata anatukana anagombezwa, lakini inabidi utulie. Sawa mama, nimekuelewa. Wewe kila tu mwanamke nini? Kila mama nisamee, nimekuelewa, sitorudia.
mama nisamee. Kuna wengine hata kuomba msamaha kwa wazazi ni kazi, eti kisa una hela.
Hawawezi, kisa una pesa. Kuna pesa inakuendesha kwa mvimbie mama.
Hapo hizi hela ni za kijinga.
Inakwambia sasa nakutukana afu na hela zako, mvimbie. Wewe kunja ndita, vimba.
Vimba.
Unamsonya mama. Wewe inakuwa ni hatari sana. Kwa hiyo Diamond akibadili wanawake, kumbe mama hapendi.
Mama hapendi.
Sisi kunaweza kaeni kama vile sio ndo maana kuna wengine wanasema kwamba hivi yani familia si ikoje, yani wanamwangalia tu familia mara mayuda si nini, yani kumbe mama hapendi kile kitu.
Hata mama anamsupport.
Mama mtoto anapoonekana anaongelewa hivi na wanawake wengi, mama hapendi. Kwa hiyo inabidi Mondi ufanye hiki na hiki na hiki, upite kwa njia hizi ndio mama anapenda zaidi. Fresh. Kweli nimemuelewa mama bana.
Umemkubali.
Nimemkubali.
Action zake umemkubali.
Nimemkubali. Inabidi mama au unanyosha kweli, unapiga fimbo hata piga na mbanio.
Unajua alivyo mkubwa hivyo manake aweza kakatiwa fimbo. Kwa hiyo anapigiwa chochote kilichoko mbele.
Ndala, sasa unavuaga tu ndala, ta, ta, ta. Malapa yale unapiga hata maviatu mgongo, piga unakimbia fresh.
Na kimbia zako nini?
Ah, mama leo ameniamshia leo. Unafika unaambia kina Lukamba yeye akiwepo pale, yeye ni kuchukua video tu kama kawaida, kwa sababu yeye ni kazi yake. Yaani tukio lolote ambapo ashaambiwa nikiwa mimi sehemu yoyote wewe fanya wewe kutembea na kamera. Kwa hiyo ni pale kapiga mabanzi. Kwa hiyo utapost kwamba tunaandaa movie, kumbe Diamond alikuwa anapigwa. Movie mpya kutoka kwa Diamond.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.